Kwanza kuna ngoma lake la hilo Single Again hilo.
Ah, lile Single Again.
Single Again hiyo. Mimi nilikuwa nipo Afrika Kusini bro. Yaani ngoma inaimbwa utasema ndo Tanzania.
Ile Single Again.
Kila mtu anaipiga utasema ndo Tanzania.
South hiyo.
South Africa. Eh bwana, yaani utasema ndo hapa Tanzania. Kila kiwanja, yani nikasema kweli Konde Boy ni fundi.
Watu wana bang.
Fundi.
Ni kweli kwamba sasa hivi Diamond nafasi yake ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, nafasi ya Diamond imeshabebwa na Harmonize.
Diamond ni nani?
Eh?
Diamond ni nani? Mimi simjui.
Ni mwanamuziki ambaye alichukua tuzo juzi ya MTV EMA.
Hapana, mimi Diamond mimi simjui.
Mwanamuziki nambari 1 Tanzania huyu.
Ah, hapana, namba moja mimi namkumbuka tu ni Konde Boy tu.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania, leo tumefunga safari hadi mjengoni kwa bouncer Jitu la Miraba 18. Huyu ni bouncer ambaye amefanya kazi na wasanii mbalimbali hasa Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa leo kuna vitu vingi ambavyo ye kama bouncer Jitu la Miraba 18 atazungumza mambo mbalimbali kweli kweli kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kama unavyofahamu sasa hivi Harmonize anatamba kweli kweli kupitia ngoma yake ya Sijalewa, lakini pia Harmonize anatamba kweli kweli kupitia ngoma yake ya Single Again, ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli, mataifa mengi walicheza challenge na wasanii mbalimbali kutoka Nigeria, Marekani, Canada walipokea vyema kweli kweli ngoma ya Single Again ya Harmonize. Kwa hiyo bouncer hapa, twende moja kwa moja tukapiga naye mastori ya town ndani ya PTV Tanzania. Lakini pia huyu ni bouncer ambaye anaishi maisha ya kifahari kweli kweli. Bouncer anamiliki ndinga kali kweli kweli. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza kwenye PTV Tanzania. Tuenzetu hapo, au sio? Ni aje bro?
Poa poa, mambo inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu, unyama.
Umevimba mzee baba.
Kama kawaida, si unajua mimi ni bouncer wa Tanzania mwenye pesa nyingi. Kwanza ukiangalia kama familia yangu.
Ngoja kwanza, unasema?
Mimi ni bouncer Tanzania mwenye pesa nyingi.
Wewe ni bouncer Tanzania mwenye pesa nyingi.
Nyingi sana. Ukiangalia na usafiri kama huu.
Unaona kabisa ndinga kifahari.
Na usafiri na sio mmoja. Tuna mingine inaenda mikoani huko.
Mmekuwa mkizungumziwa kwa namna moja ama nyingine kwamba mabouncer mnatumikishwa kweli kweli, lakini pesa mnayopata ni ndogo kweli kweli. Hii imekaje kwako?
Hapana. Mabouncer ambao hawajitambui ndo wanatumikishwa. Mi bro, huwezi kuniita na hela yako ya ajabu nikaja.
Kiasi gani?
Yaani mimi ukinipigia simu moja ukute ni kazi ambayo ni ya hela. Kama kuna wasanii ambao wananifahamu na nishafanya nao kazi sana. Ukija kama Konde Boy, nikipigiwa pale na mwanangu mmoja anaitwa Mudi Mnyama. Nikienda pale 200,000, 300,000 ni masaa tu. Umeona? Hapo sijakaa naye zaidi ya masaa 4. Umeona? Kwa hiyo kazi ya bodyguard ina pesa.
Niliona kuna jamaa mmoja alizungumza kwamba bouncer unakaa sehemu ama unamlinda msanii masaa 3, masaa 6, unapewa 40,000, 30,000.
Hao ni wale mabouncer wa mtaani bro.
We.
Na bouncer ambao hawajitambui. Ila sisi tunaojitambua hauwezi niita ukanipa shilingi 40,000.
Eh?
Hapana. Sasa 40,000 inatosha nini? Hata gari yangu mafuta haitoshi.
Kwamba mnawaogopa wasanii, mnawanyenyekea sana.
Hapana. Bouncer yoyote anaojitambua, ndio maana unatakiwa upitie kwenye group la BBT Tanzania. Ukipita kule utakutana na elimu. Huwezi kwenda kwenye kazi ya shilingi 50,000 bro. Natakiwa ukinipigia simu kuanzia 200,000, 300,000.
Hiyo ni ya kwako wewe, sio mabouncer wengine.
Wengi wanaojitambua. Wewe huwezi kusema unamuita Mudi Mnyama sasa hivi umwambie, "Eh bwana Mudi, njoo nikupe shilingi 50,000." The way you know bro, itakuwa ni dharau sana, haiwezi kuja.
Dharau hizo.
Hapana.
Kwamba
Na kizuri wasanii wengi wameshatutambua. Wanafahamu thamani yetu kwao, viongozi wengi wa Tanzania pia wanafahamu. Kwa hiyo tunapoitwa sehemu huwa wanatuangalia. Bwana, tumeita kikundi fulani kwa sababu wametuamini tuweze kuwasimamishia kazi yao. Lazima watulipe hela nzuri.
Umefanya kazi na wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Bwana, kama msanii kama bosi wangu mimi namuita bosi Konde Boy. Msanii mmoja mzuri sana. Kwanza yuko tofauti. Cha kwanza ana nidhamu mpaka kwa mabodi wake.
We.
Umenielewa ndugu yangu?
Bouncer wake.
Ehe, yani kila bodi pale huwa anaheshimika. Umeona? Ndio maana yule tunamuita jeshi. Yule tunamuita jeshi. Eh.
Kwa hiyo Harmonize anathamini sana wafanyakazi wake.
Harmonize anathamini sana mabodi. Hauwezi pitia kwenye mkondo wa Konde ukaishi maskini, hapana. Ni mtu anajua kujali. Anajali. Ukiwa na changamoto hata ya kifamilia, Konde Boy huwa ni mtu msikilizaji sana. Mwanangu mi Konde nampa big up sana. Mungu aendelee kumpambania, aendelee kututhamini mabodi. Kila siku tutapiga kazi sana na Konde Boy.
Japo wengi wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kuhusu Harmonize kwamba Harmonize ajali watu wake si nini na nini, watu wake ama wafanyakazi wake wanalia njaa, ye Harmonize anapita mtaani anagawa pesa. Labda haya maneno muda mwingi wewe unayaonaje bwana Bouncer Jitu la miraba 18?
Ndugu yangu nikwambie kitu. Haya maisha so kila mtu anachoongea ndivyo kilivyo. Kuna mwingine anataka kujibrand kupitia jina la mtu.
We.
Boy ni msanii mkubwa sana. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo wako wengi wadogo wadogo vichura wanataka kufanya nini? Kumchafulia.
Vichura hawa.
Hawa ni vichura, sisi tunaitaga vichura. Wewe niambie ni msanii gani yule Tanzania anaotoa tip kubwa kupita Harmonize? So Tanzania tu, hata Afrika. Sasa hivi Harmonize ni mtu anajulikana bana bro. Ni mtu anajulikana sana Tanzania na nje ya Tanzania. Sidhani kama kuna msanii mwingine anaweza kumkuta. Hakuna msanii anamkuta Harmonize.
Ah, so?
Hakuna msanii yoyote anamkuta Konde Boy Kwenye muziki hakuna.
kwenye muziki.
Kwani tunafuatilia, wengi tunafuatilia mtandaoni, wengi tunafuatilia YouTube, kila mtandao tunaingia, ila hakuna msanii anamkuta Konde Boy wa moto bro.
mpaka sasa hivi. Okay. Mzee wa sijalewa.
Da, wa moto. Kwanza kuna ngoma lake la hilo Single Again hilo.
Ah, lile Single Again.
Single Again hiyo. Da bro, kila mahali mimi nilikuwa nipo Afrika Kusini bro. Yaani ngoma inaimbwa utasema ndo Tanzania.
Ile Single Again.
Kila mtu anaipiga utasema ndo Tanzania.
South hiyo.
South Africa. Eh bwana, yani utasema ndo hapa Tanzania. Kila kiwanja nikasema kweli Konde Boy ni fundi.
Watu wana bang.
Fundi. Hakuna kumkuta.
Okay. Ile ngoma ya Single Again imeenda viral kweli kweli. Tuliona Davido naye na mke wake walicheza, lakini pia P Square nao wali celebrate kidogo kupitia ngoma ya Single Again. Tuliona clip zinatembea mtandaoni.
Ndugu yangu mimi nilikuwa huwa nawasiliana na baadhi ya wasanii mpaka Marekani, kama Justin Bieber alinitumia mi clip. Clip kanitumia, kaniambia kuna msanii Tanzania huwa anasumbua. Nikasema nani? Kaambia naomba nitumie clip. Yeye amenitumia clip. Ndugu yangu, nimekuja kukuta ni Konde Boy, sijaamini. Hakuna msanii yoyote Tanzania anaimba nyimbo za Kiingereza za kumpita Harmonize. Kimataifa ukienda hakuna nyimbo ambayo inahusikika zaidi ya Konde Boy. Nenda popote,
Ni mayai tu anaimbwa pale.
Kote utasikia huko Single Again, utasikia sijui nani, yani zote za Konde Boy zote.
Wakati Harmonize anaanza kuimba Kiingereza, wengi walimpuuza na kumdharau, wakasema kwamba Harmonize kama anajikosha hivi, ngeli bado haipandi kwake.
Hapana bro. Wasanii wengi huwa wanadharau lugha. Na ndio maana miziki mingi huwa wasanii wengi wa kibongo nyimbo zao zinaishia Kenya, Tanzania, Rwanda. Umeelewa bro? Mziki sasa hivi umebadilika sana. Mziki umekuwa kitu cha tofauti. Kwanza lugha za kigeni ni lugha. Kwanza unajua lugha ya kigeni. Kwanza msikilize Konde Boy anavyoimba lugha ya kigeni. Mwenyewe utakaa utapenda. Umeona eh? Yaani utakaa utafurahi ukisikiliza ile ngoma anakuambia kama Single Again anavyokupigia ile mistari ya mwisho. Utafurahi sana.
Mzee wa I'm Rolling.
Da. Yaani mimi ananikosha sana yani.
Wengi wanasema kwamba Harmonize anapenda sana kuimba nyimbo za vijembe, bouncer, jitu la miraba 18. Hebu tuambie, ni kweli kwamba Harmonize bila kuimba nyimbo za vijembe hawezi kwenda viral kama hivi tunavyomwona?
Ndugu yangu, Harmonize haimbi nyimbo za vijembe. Huwa anaimba nyimbo zenye taslia ya maisha halisi ya watu.
Kwa hiyo Harmonize anaimba,
Unaona kama Harmonize akitoa ngoma na ndo maisha ya watu halisi, ndo maana watu wengi sana huwa inawagonga mioyo. Umeona eh? Atakachokitoa ni kitu. Wewe niambie ni msanii gani Tanzania au Afrika ameweza kuimba nyimbo ambazo za kuweza kutengeneza tasnia kama aliyomwimbia Magufuli? Ni msanii gani ambao ameshapiga ngoma kama ile? Na bado sasa hivi Harmonize amemwimbia Mama Samia. Eh? Hem, sema ni msanii gani anaweza kumkuta yeye? Umeona? Bado amekuja kupiga happy birthday. Eh? Msanii gani anaweza kukuta hicho? Bado bro, watasubiri sana. Watasubiri sana wasanii. Yaani unajua unaambiwa mtu mwenye matunda lazima upigwe mawe. Umeelewa? Na mtu haizi kukufuatilia kama una kitu, labda kichaa. Lakini kama unafuatiliwa bro, ujue una kitu cha ziada mwenzako hana, lazima utafukuziwa sana. Kwa hiyo mimi nampa shout out sana Konde Boy, aendelee kukaza.
Ni kweli kwamba sasa hivi Diamond nafasi yake ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, nafasi ya Diamond imeshabebwa na Harmonize?
Diamond ni nani?
Eh?
Diamond ni nani? Mimi simjui.
Ni mwanamuziki ambaye alichukua tuzo juzi ya MTV EMA.
Hapana, mimi Diamond mimi simjui.
Mwanamuziki nambari 1 Tanzania huyu.
Ah, hapana, namba 1 mimi namkumbuka tu ni Konde Boy tu.
Kwa hiyo
labda namba 2 afuatie labda Ibra, lakini mimi kwenye Diamond mimi simjui, sijui ni nani hata.
Ni kweli kwamba wanawake muda mwingi sana wanaogopaga kuolewa na mabouncer mabodi kama nyinyi. Wanaogopa miili yenu.
So kweli. So kweli.
Kwamba mimi bwana.
Hapana, so kweli. So kweli bro.
Miili yenu inatisha, angalia tu mkono hii.
Heavyweight. Heavyweight.
Heavyweight.
Si ni watu heavyweight. Kiukweli huwa ndo maana kuna msemo unaosema kwamba mtu ajielewi ni mtu ajielewi tu. Sasa wewe ukishakuwa bouncer bodyguard, ukijiona na mwili mkubwa nyumbani unaenda unatumia ile hasira ya mwili wako mkubwa, kuna nini hapo bro? Umeona? Ndio maana naambia ukiwa bouncer, cha kwanza unatakiwa uwe na hekima, busara. Pili, uwe na EQ ya kuweza kuongoza, kwa sababu huwa kazi zetu za mabouncer ni kazi ambayo sasa hivi unakuta uko na msanii, sasa hivi uko na viongozi. Kwani Tanzania ni maaskari wangapi bro? Si wako wengi sana? Mbona sisi tumeheshimiwa tukachukuliwa? Mimi nashukuru sana uongozi wa Tanzania. Nashukuru viongozi ambao wanatupigania si mabouncer mpaka sasa. Mungu awabariki sana. Aendelee kutupambania hivi hivi mabouncer. Na wale ambao hawajielewi tutaendelea kuwaongoza. Tutawapa elimu. Leo na kesho tutafika stage ambayo tunafika bro.
Kwa faida ya watazamaji, labda Instagram jina gani bro?
Naitwa Jitu la Miraba 18 au ukipenda niite Drogba Willy OG. Drogba Willy OG.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.